Tumewasha.
Naitwa Haruna King Majuto. Mimi ni mtoto wa tano wa Mzee Majuto. Kushoto kwangu hapa nipo na mdogo wangu anaitwa Abu Majuto. Kulia kwangu ni kakaangu anaitwa Mohamed Majuto, na mwisho kabisa kule ni babu yetu Mzee Vumbi Kasongo, Hamza Kasongo almaarufu Mzee Vumbi. Zumuni la kikao hiki ni kutaka tu kupinga mafununu au mambo ambayo yameongelewa kwenye mitandao na bi mkubwa pamoja na baba yake mzazi ambaye sisi ni babu yetu. Kutokana na usumbufu tunaopata wa simu nyingi sana kupigiwa na marafiki zetu wa karibu pamoja na wadau wengine juu ya suala aliloongea mama yetu na wewe babu yetu kwamba sisi tumewafukuza nyumbani, sisi tumefukuza bi mkubwa nyumbani, vile vile kukanusha habari za kumnyima chakula bi mkubwa na ndugu zake kwenye msiba marehemu baba yetu Mzee Amri Asmani almaarufu kama King Majuto. Kusema la ukweli hatujafurahikiwa sisi kama familia ya Mzee Majuto, kama watoto wake wakubwa Mzee Majuto, bi mkubwa kuongea habari kama zile, kwa sababu ni habari ambazo sio za ukweli. Unaona bwana, Na sisi tunaona vitu vya ajabu sana. Kwa nini bi mkubwa ameongea vitu kama vile? Ni vitu ambavyo vinatuuma sana. Ukiangalia kwamba lile swala limetokea halina hata mwezi mmoja pia bado, kumzika tokea tumzike baba yetu. Unaona? Afu bi mkubwa anaongea vitu kama vile, vitu vya uzushi, yani tunaona kwamba ni uzushi kabisa. Sasa hatujajua lengo lake bi mkubwa yeye amepanga nini au lengo lake alikuwa ni nini sisi kwetu, lakini sisi tunaona kama vile kutupaka matope. Kwa sababu gani kutupaka matope? Zile simu tunazozipokea ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaamini. Unaona? Si kwamba watu wote wanakuwa hawaamini lile jambo. Kuna baadhi ya watu ambao tuko karibu nao, wengine wanajua kwamba hawa walikuwa wanaishi vipi, wanakuwa wanaona kwamba jambo la uzushi. Lakini kuna watu ambao wanaishi mbali na sisi, ina maana wanaamini kwamba watoto wamefanya kitu kama hiki. Unaona? Kwa hiyo hatuwezi tukamjibu mtu mmoja mmoja kwa njia ya simu tukamridhisha. Inabidi tujibu, yani watu wote wa Tanzania wote wasikie, pamoja na watu wote ambao wapo duniani wasikie, watakaoona hizi habari. Unaona kwamba sisi hatuna tatizo lolote na bi mkubwa, tuko sawa kabisa, isipokuwa hatujui yeye labda ana tofauti gani mwenye moyoni mwake. Unaona? Kwa sababu msiba umetokea, sawa, Tumeshirikiana kwa pamoja na sisi hatuna kinyongo chochote wala hatuna tofauti yoyote. Vyakula vilikuwa vinapikwa, vinatoka nje. Unaona, watu wanaandaliwa wanakula. Mpaka nyumba kubwa vyakula vinaingizwa ndani, watu wanakula. Mimi siwezi kuingia kule kwa bi mkubwa nikaangalia nikaona bi mkubwa vipi au vipi au vipi. Yeye kama alikuwa anaona kwamba yeye alinyimwa chakula kweli. Kuna watu wazima wa kuwaita, jamani, mbona sisi hatujapata chakula huko au vipi? Yeye ni mtu ambaye yuko mule mule ndani. Unaona? Hawezi kuongea vitu vya ajabu kwamba bwana nimenyimwa chakula au sijui nimefanywa hivi au nimefanywa hivi, au babake kuongea vitu kama vile, kwa sababu ni vitu ambavyo sivyo. Yeye yuko ndani humo humo ananyimwaje chakula? Yeye ni mgeni. Yeye sio mgeni. Mgeni ndio atakiwa aongee swala kama lile, jamani, nimeenda kwenye msiba Mzee Majuto bwana. I say maandazi alikuwa na sehemu nyingine tu, au ule wali ulikuwa unaenda sehemu nyingine tu. Lakini wewe mwenye nyumba yako unanyimwa vipi chakula? Ni kitu ambacho hakiingia akilini. Ni kitu ambacho hakiingia akilini. Unaona? Swala lingine la bi mkubwa ambalo sisi limetuchosha akili zetu na linatuumiza sana kichwa. Mimi kama mimi Haruna Majuto, nilichukua chakula, nilichukua unga, tuseme unga ngano, unaona, ambao ni mfuko mmoja, nikachukua na mchele kilo 30, nikapeleka kwa bi mkubwa. Bi mkubwa bwana, kutokana na 1 2 3 nimeleta unga ngano, nimeleta na mchele huu hapa. Unaona? Lakini bi mkubwa akapokea vizuri, akasema sawa, mimi nimeridhika, ninapokea hivi vitu vizuri tu kwa amani. Lakini sasa hatujajua bi mkubwa anaendeshwa na watu wengine wa pembeni au anaendeshwa na nani katika familia yake. Baada ya babake mzazi kurudi kutoka huko alipotoka mjini, Maki alikuwepo yuko nje hapo kwenye ile nyumba, hayupo pale ndani. Wakati mimi nimeingia.
Yeye alivyorudi akasema, "Heu, mchele kaleta nani na unga kaleta nani?" Akaambia bwana Haruna ndo kaleta. Matokeo yake alichokifanya yeye, akachukua unga, akachukua na mchele, akavirudisha kwenda kumkabidhi mdogo wangu ambaye anaitwa Abu, ambaye kwa wakati huo yeye alikuwa yupo. Bwana, hivi vitu sisi hatuvitaki. Sababu hakuna sababu, hatuvitaki tu, sisi hatuna shida na hivi vitu. Sasa uone ni jambo la ajabu sana vitu kama hivi kufanywa na mtu mzima. Unaona? Kwa sababu leo nakataa vitu ambavyo nimetoa mimi mjukuu wako au mimi ambaye ni mwanao. Kesho unakwenda kukubali kuwashoa kamera na kwenda kupewa msaada labda wa mchele au ngangano na mtu mwingine huko umewashoa kamera. Ni kwamba ni swala la fedheha na swala la kujitia aibu. Kwa sababu sio kwamba unatutia aibu sisi watoto. Sawa? Ututia aibu sisi, unajitia aibu wewe mwenyewe kama bi mkubwa. No. Kwa sababu mzee Majuto baba yetu sisi alikuwa ni superstar, alikuwa ni msanii mkubwa sana, hakuna ambaye Mtanzania asiyojua au nchi nyingine ambazo hajui mzee Majuto katika tasnia ya movie, yuko vipi. Kwa hiyo wanamuona kwamba ni mtu ambaye yuko vizuri. Leo unapoenda kusema vitu kwamba nimenyimwa chakula, yani vitu vidogo sana, nimenyimwa chakula, nimefukuzwa, ni vitu ambavyo haviingii akilini, ni vitu vya kujiaibisha. Kwa sababu je, wakati unanyimwa chakula labda kwa mfano au umefukuzwa kwenye nyumba, ulikuja kwa watu wazima, wachilia mbali sisi watoto wako, ungekuja kwa watu wazima, ungekuja kwa watu wazima kwanza ambao sisi ndio wanatuongoza watu wazima wetu, alafu ukashtakia bwana mimi Haruna au Mudi au Asmani au labda Abu au labda Hamza, bwana kanaambia toka kwenye hii nyumba, alafu watu wazima tufuate sisi. Unaona bwana, kabla waandishi wa habari kuwafuata, watu wazima tufuate sisi, kwa nini mmemfukuza mama yenu? Ile naona ilikuwa ni jambo la busara bi mkubwa angelifanya. No. Lakini kwa sababu hakuna hata mmoja anamwambia bi mkubwa toka kwenye hii nyumba, ndio maana yeye hakuweza kwenda kwa watu wazima. Tuna baba zetu wadogo, tuna babu zetu sisi, tuna mashangazi zetu sisi. Unaona bwana, Ni kwamba ingewafuata wale, lakini kwa sababu hizi habari zake za kutunga si za ukweli. Unaona bwana, ndio maana yeye akaamua moja kwa moja kwenda kwenye chombo cha habari na kuongea vitu vile, ni kwamba ni vitu vya uongo, si vya kweli. Kingine bi mkubwa kuamaanisha kwamba vile vitu si vya kweli, anatoa namba za simu, anaomba Watanzania kwamba wamshauri. Huwezi kuomba Watanzania wakushauri wakati wewe una watu wazima. Kuna watu wazima upande wa mumeo, kuna watu wazima upande wa kwako wewe kama bi mkubwa. Unaona bwana, kuna baba, kuna makaka wakubwa wamekuzidi umri. Unaombaje ushauri kwa Watanzania? Unatoaje namba za simu kwa Watanzania wa kuchangia mawazo? Unaona bwana, wakupe mawazo kwa ushauri au kwa pesa? Ina maana mtu atajua moja kwa moja ni pesa. Unaona? Sasa vitu kama vile sio vizuri. Sio vizuri kabisa kufanywa na yeye. Sisi hatujapenda, hatujafurahikiwa kabisa. Yaani mimi nikiwa kama Haruna Majuto sijapenda, sijafurahikiwa. Alafu kingine alichoongea baba yake ambacho mimi nanukuu, yeye ni babu yetu sisi. Katukosea sana, kutuvunjia heshima sana, unaona bwana? Na kama vile ambao anataka kututenganisha na wale wadogo zetu ambao ni Bwana Bilali, Halima Majuto, Lutfia Majuto na Yusra. Yule babu ameongea kwamba baada ya kuulizwa swali na mwandishi akasema, bwana mimi siwezi kuwaruhusu wajukuu zangu waende kule wakalelewe kule. Umeona? Je, kwa lipi? Kwa lipi? Unaona? Uone kwamba ni vitu ambavyo sio vizuri kuvifanya wewe kama mtu mzima. Kwa sababu kuna ugomvi gani ambao mkubwa labda unagombaniwa, au sisi tuna matatizo gani kama watoto wa mzee Majuto wakubwa mpaka wao wanataka kututenganisha na hawa wadogo zetu? Sasa kama hatuweza kuwalea sisi, au labda Bilali au labda Halima au labda Yusra au labda Lutfia, hutomruhusu akaja kwangu, au labda akija kwangu tu mimi labda unamtoa bwana sitaki, Inakuweje? Sisi tutaishi vipi hapa na wadogo zetu? Wakati marehemu baba yetu alituhusia sisi umoja, unaona, umoja na ukaribu. Sasa umoja huu tunaona kwamba unataka kuvunjwa na watu wengine, labda kimaslahi yao wao wenyewe, hatujui ni maslahi gani wanataka kuyapata wao. Unaona? Hatujui ni maslahi gani. Kwa hiyo hatujifurahikiwa na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo ni vibaya na vinatisha sana. Kwa sababu sisi kama watu wa Mzee Majuto hatuna ambalo labda sisi tunalitaka labda Labda la kugombania. Hatuna la kugombania sisi kwa sababu tunajua kwamba baba yetu ameacha kitu gani. Unaona? Hatuna pressure. Yaani kwamba labda tuna shida, labda tugombania labda nyumba au labda tugombanie magari, au tugombanie nini. Hatuna iko sisi kwetu sisi. Tunajua sisi kwamba Mwenyezi Mungu yupo na Mungu ndio mtoaji. Unaona? Mungu yeye ndio mtoaji, Mungu yeye ndio anajua ya leo, ya kesho na ya kesho kutwa. Yeye ndio anafahamu kwamba sisimizi leo anaweza kawa tembo na tembo akarudi kama sisimizi. Umeona? Kwa sababu bi mkubwa kama vitu vyote yeye anavyo yeye. Kama kadi za magari anazo, kama hati ya nyumba yeye anayo bi mkubwa. Sisi hatuna pressure wala hatuna tabu. Tungekuwa sisi tuna pressure na tuna tabu, tungeanza kumng'ang'ania pale siku hiyo. Tungeanza kumng'ang'ania pale kabla hajaondoka kwenda Dar es Salaam huko kwao. Tungeanza kumng'ang'ania, bwana hati iko wapi? Bwana yeye bi mkubwa labda kadi za gari ziko wapi? Lakini kwa sababu hatuna pressure hiyo, tunaona kwamba haya mambo yapo na tutakaa na bi mkubwa. Na mimi nikiwa kama mmoja wapo niliingia ndani nikaongea na bi mkubwa, nikamwambia bi mkubwa, yeye haya mambo ndio yameshatokea tayari, na leo ndio kama hivi tunaonana huko ndani. Alikuwa tujaonana ndani ya siku mbili nzima kwa sababu ilikuwa tuna masuala kama ya majonzi. Mimi siwezi kuingia ndani humu au mtu mwingine akaingia ndani akaanza kuongea na wewe. Hatujui sheria sisi hizi kwamba bwana bi mkubwa tunaweza tukakuona labda wewe kama kizuka. Unaona, mpaka watu wazima walikuwa watuambie. Akutokea mtu mzima kutuambia bwana nyinyi mnaweza mkaruhusiwa mkaingia mkaongea na huyo mama yenu. Unaona? Na niliongea naye maneno bi mkubwa. Na najua kwamba ananiona saizi hapa. Niliongea naye nikamwambia bi mkubwa yeye, haya mambo kabla ya kukaa vikao vya familia, sijui ndugu, sijui nini, malumbano, sijui labda vipi, tutaingiza vitu vingi sana. Tutoke tukae sisi wenyewe kwanza na watoto, sisi na watoto wako. Wewe ni mama yetu na wewe ndio baba yetu uliobaki, kwa sababu baba ameshaondoka tayari. Kwa hiyo tukae sisi kama sisi wenyewe na watoto wako sisi wakubwa, tukae tukusikilize wewe unatakaje bi mkubwa. Nyumba hii hapa ipo, bi mkubwa, sisi tunaweza tukakuachia nyumba kubwa hii hapa ukaipangisha. Unaona bwana, ukachukua kodi. Unaona kuna magari haya hapa mawili yakafufuliwa vizuri akaingia barabarani, ukachukua gari moja hii hapa ukaitia barabarani, labda ikaleta hela, ukashika hela hii hapa kwa ajili ya watoto wasome na mambo mengine, tukashirikiana vizuri. Hii gari nyingine ikaingia barabarani ikaeka nini? Ikaela inakaa benki. Unaona bwana, kwa ajili ya watoto wote. Kuna mabanda ya uani akakaa, watu wakakaa kama kawaida. Mtu akiamua mwenyewe kuondoka, labda akahama, chumba chake kipo, labda akakitia mpangaji, sawa tu. Maisha yakaenda, tukaangalia maisha mengine. Umeona? Tukiwa wamoja ni kwamba tunaweza tukapata msaada mkubwa sana, tukaendeleza mali ambazo zimeachwa na mzee, na pengine tukawa tuko juu zaidi tofauti na mzee alipotuacha hapa. Nilimwambia hayo maneno na yeye akanielewa sana, maana alikuwa yuko kimya ananisikiliza vizuri na akanielewa vizuri tu, akanielewa mpaka akakubali kuchukua ule unga ngano na ule mchele. Baada hapo tunakuja kusikia habari nyingine, vitu vimerudishwa, tumefukuzwa. Unaona? Hivi kweli mtu ambaye unamfukuza mtu kweli kwenye nyumba? Unamfukuza mtu kwenye nyumba, alafu mtu huyo huyo anaweza akamweka mtu wake mwingine akaja akakaa kwenye nyumba ile ile. Ni kweli? Ni kwamba jibu si kweli. Kwa sababu kama yeye tumemfukuza bi mkubwa, kamwacha pale mdogo wake anakaa pale, kaka yake anakaa pale ndani, na si jamaa tunapatana naye vizuri. Bwana Omar tunapatana naye vizuri tu, hatuna wasiwasi naye. Anakuja uani kule tunacheka naye, tunafurahi naye, tunaongea naye kawaida, mazungumzo ya kawaida, vijana kawaida. Unaona? Hana matatizo. Lakini hatuwezi tukamwamulia maamuzi. Unaona kwamba bwana yeye niachie mimi funguo nitaangalia nyumba kubwa. Sisi bwana tukulelewa hivyo na yule mzee, wala tukulelewa hivyo na mama zetu. Kwamba tulelewa vizuri tu, nia yetu safi. Kaamua kumwachia yule funguo safi, fresh. Analala, tunampa ushirikiano fresh, tunaishi naye, tukiamka asubuhi, habari za asubuhi nzuri, mambo vipi mjomba, safi, hivyo mjomba kijana mwenyewe. Unaona sisi vijana. Yaani safi. Sasa mkubwa amesema kwamba kafukuzwa ni jambo ambalo sio la kweli. Kama kafukuzwa ni kwamba watu wangekuja pale ukakuta labda nyumba ile tunakaa sisi, mambo na mlango tumefunga, funguo tunazo sisi mfukoni mwetu. Hatuna funguo ile nyumba. Si kwetu ni uani kule. Asiri labda mimi nahisi labda bi mkubwa labda yeye mwenyewe kapanga labda kwenye masuala labda vitu ambavyo kaviacha mzee. Umeona? Labda ni hivyo, labda niseme hivyo. Labda niseme hivyo. Unaona? Lakini sisi hatuna nia mbaya yoyote na bi mkubwa. Na wala hatuwezi kufanya chochote kwa bi mkubwa. Unaona? Sisi tunataka tuwe wamoja, vitu ambavyo kaviacha mzee tuviendeleze. Unaona? Lakini yeye hivi anavyovifanya kama anataka kutuchafua sisi. Kwamba sisi tuonekane wabaya, sawa, alafu yeye baadaye labda ajenge maisha yake ya peke yake, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba bwana yeye kila mtu ataangalia masuala yake, mimi nitawaangalia wanangu na nyinyi mtajiangalia wenyewe. Hilo alikuwa analiongea bi mkubwa dhahiri. Najua hapa ananitazama ananiona ninavyoongea. Alikuwa anasema mimi nitaangalia wanangu Ina maana akishafanya ubaguzi kwamba wanaye aliwazaa yeye tu, sisi sio watoto wake. Kumbe sisi ni watoto wake. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa anaishi na baba yetu mzazi, na yeye anajua vitu vingi vya mzee. Unaona? Yeye sisi ndo mama yetu, ndo baba yetu waliobaki. Lakini yeye anajaribu kututenga. Story mojawapo haina haja kuficha. Wakati tunakaa kwa mzee wetu pale, sisi tunafanya kazi na mzee wetu. Mimi nikiwa kama cameraman wake mzee, nilikuwepo video cameraman wake. Tunashoot movie. Sawa bwana. Bwana Abu hapa ni mdogo wangu, yeye ni dereva wa mzee na pia dereva wa kwenye location ambayo tukienda location kushoot movie huko, tunalala huko porini, tunalala chini huko na mzee wetu, na mzee naye analala chini. Tunatafuta kwa pamoja. Mzee anasema tunatafuta kwa pamoja ili tujenge maisha yetu. Unaona bwana, nyinyi na wadogo zenu mje kuishi vizuri. Tunatafuta kwa pamoja ili tufanye hivyo vitu. Unaona, tuna kampuni yetu, tuna masuala yetu makubwa mengine ya kimaendeleo. Na brother yangu hapa yeye anasimamia wasanii. Unaona bwana, anasimamia wasanii, yeye anahangaika kutafuta wasanii wake na nini, anawafundisha. Tunaingia location, tunafanya kazi. Mzee sisi ilikuwa sio kwamba tulipa mshahara. Unaona bwana, tulipi mshahara sisi mzee. Tunafanya kazi kwa pamoja ili tujenge mambo yetu, lakini bi mkubwa wetu sisi ilikuwa haoni msaada wetu labda. Kitu hicho kimoja wapo ilikuwepo ni sisi tunakaa pale ndani, lakini bi mkubwa alikuwa anamshinikiza sana mzee sisi tuondoke kwenye nyumba, tusikae pale ndani. Unaona? Anamshinikiza mzee kwamba sisi atufukuze pale ndani tusikae. Huo ndio ukweli. Lakini mzee alikuwa ni Muislamu safi, amesimama kwa Mungu. Kwa sababu pia wakati bi mkubwa wakati mzee anaumwa, sawa eh? Mimi niko ndani na brother yangu anaitwa Asmani, tumekwenda kumwangalia mzee chumbani kwake. Sisi tunakaa uani. Tumeingia ndani kumcheki mzee, anavougulia. Mzee alikuwa na maumivu makali kabla hajapelekwa India hapo. Tumemwangalia mzee pale ndani. Bi mkubwa akaanza kushauti yani. Yaani kama kajiwa kama na jaziba fulani hivi. Kama mtu kama anataka kulia hivi, lakini na maneno makali. Unaona eh? Kwamba mimi najua mnamroga baba yenu. Si unanielewa eh? Mnanielewa Tanzania eh? Mimi najua mnamroga baba yenu. Huyu atakufa. Huyu atafanyaje? Atakufa. Lakini huyu atakifa. Nyinyi hamna mtakachokipata hapa kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni ya watoto hao wadogo. Hilo ndio neno ambalo alikuwa ameliongea. Lakini sasa mimi nikapigwa na butwaa, sikuongea chochote na brother yangu mkubwa pia kuongea chochote. Kwa sababu kaongea yale maneno tukiwa hatuna tofauti yoyote. Tukiwa hatuna tofauti yoyote. Tunalala vizuri, tumesalamiana vizuri, salamu alaykum, alaykum salamu asubuhi. Lakini kwa nini kapandisha jaziba zile akaongea maneno kama yale? Wakati mzee ametuita kule, alikuwa anataka tupe miradi sisi, hela mwenyewe mzee ametuita, anataka kutupa pesa za miradi, kufanya miradi yetu. Sisi kama sisi. Kwa sababu mwenyewe alikuwa ana fungu lake, ana hela yake, yuko vizuri mzee. Lakini matokeo yake cha ajabu, kwa sababu mzee hawezi kuandika message, mzee wetu sisi hawezi kuandika message kwenye simu yake. Unaona bwana? Alikuwa anajua kuandika, anajua kusoma, anajua Kiingereza vizuri, lakini kuandika, kuchukua simu kuandika message hivi hawezi. Lakini leo cha ajabu alikuja baba yetu mmoja, ni baba yetu mdogo mwenyewe anasema. Unaona bwana eh? Maana sio baba yetu mdogo wa tumbo moja na baba yetu mzee Majuto, labda mama mmoja au mama mmoja. Sisi hatumtambui kwa ufupi. Unaona bwana? Namtaja na jina kabisa, anaitwa Shabani nani sijui, anaitwa Shabani Skota. Sawa bwana eh? Yeye alikuja pale akasema, bwana mimi nimetumiwa message na baba yenu. Sawa? Nimetumiwa message na baba yenu kwamba nyinyi mmeshakuja kutoka Tanga au wameshakuja kutoka Tanga, wamekuja kunitoa roho yangu. Wamekuja kufuata hela hapa. Umeona bwana eh? Kitu ambacho sio cha kweli. Tukiangalia baba yetu hawezi kutumia simu kutuma message. Hawezi kuandika message, kuingia uwanja wa message akaandika message. Baba yetu sisi tunavyojua. Je, message ile kaituma nani? Kwake yeye, kwamba sisi tumekuja tuko pale. Unaona bwana eh? Mnaelewa hapo eh? Ina maana yeye kaisoma message akatuambia maneno yale, katuita kikao, niko mimi bwana Abu, Asmani Majuto, ndio tuko sisi watatu. Bwana Mudi hayupo hapo, yuko Tanga. Bwana Hamza hapo pia hayupo. Katika masuala aliongea na sisi akasema hivi, nyinyi inabidi muwe chini ya mama yenu. Unaona bwana eh? Bi mkubwa wenu ndio kila kitu. Kingine katika nyinyi nyote. Je, ni nani mama yake hapa ana cheti cha ndoa? Huyo Shabani huko, Skota huyo. Je, katika nyinyi hapo ni yupi mama yake ana cheti cha ndoa?
Sasa huyu mwenzenu, huyu mama yenu ana cheti cha ndoa. Unaona? Atawashinda kwa kila kitu. Nyinyi hamtambuliki, mama zenu hawana vitu vya ndoa. Mzee yuko hai hapo. Yuko ndani mzee. Yeye katuweka huko nje uani huko kwenye nyumba hiyo Bunju hapo. Anatuambia maneno yale. Na sisi kwa sababu tunaona kwamba huyu ni baba yetu mdogo. Kwamba kwa upande wa baba ndugu zake huko, kwa upande wa baba mzee Majuto. Hatukuwa na kauli kubwa labda ya kumchachamelia labda maneno fulani au ya kumwambia hivi, lakini kila tukitaka kumuuliza maswali anasema sitaki uongee. Unataka kuongea nini? Huyu atawashinda. Lakini anatuambia maneno yale, sisi tukiangalia katika vichwa vyetu, tunashindwa vipi? Kuna kitu gani kwani? Hatuna wazo lolote la kushindana na mama. Sisi tumekwenda pale kwa ajili ya kumwangalia mzee na katuita. Lakini anatuambia vitu kama vile kwamba baba yenu katuma message hivi, anasema nyinyi mmekuja kumtoa roho, mmekuja kufuata hela. Tukaingizwa ndani, tukaanza kuambiwa nyinyi mmekosea sana, mmekosea sana baba yenu. Kaka hebu wasamee hawa watoto sio nini, muombeni radhi mama yenu pale. Yaani kwamba unafosiwa kufanya vile vitu bila kosa lolote, lakini hapa tujafanya kosa lolote. Tukajishangaa tunavifanya vile vitu. Unaona bana? Vikaongelewa vile vitu pale kwamba sisi mama zetu hawana vyeti vya ndoa. Sasa hivyo vitu vinakujaje? Unaona? Kuna nini hapa ndani? Kwa lipi kubwa ambalo lipo? Hicho ni hiyo tunasema ni question mark. Kuna lipi kubwa? Labda bi mkubwa wewe unataka kitu gani? Sema mimi nataka hiki, nataka kile, nataka kile. Tujue, waambie Watanzania wanataka nini katika vitu ambavyo kaviacha mzee. Lakini sio tu upange pange tu vitu useme kwamba bwana umefukuzwa, sijui sisi hatukupendi labda, au sisi sijui hivi. Sisi hatuko hivyo. Sisi tunataka tuishi vizuri na wadogo zetu, tunataka tuishi vizuri na wewe bi mkubwa. Tufanye mambo yetu, unaona bwana, ili mambo yakae sawa, wala hatutaki malumbano. Kwa hiyo tunakanusha tu kwamba sisi hatuna ubaya na wewe, na vitu vyote ambavyo umeongea wewe bi mkubwa na umeongea wewe babu, sisi ni kwamba tunasema kwamba sio vya ukweli. Sisi hatuko hivyo. Nimemaliza.
Kwa majina naitwa Mohamed Amri Majuto, ni mtoto wa tano wa King Majuto, lakini sasa ni mtoto wa pili kwa maana wengine washatangulia mbele za haki. Namfahamu mzee wangu mzima wake, hakuwa na matatizo hayo, lakini mzee alikuwa na wake wawili. Lakini kabla ya wake wawili mzee alikuwa na wake wanne. Alikuwa na mke kabla ya mama, baadaye akaolewa mama bi mkubwa huyu Aisha, na sisi ndio ambao tumempokea. Tulikuwa pale nyumbani Vingunguti wakati mzee yuko kipindi hicho ni DTV, Dar es Salaam Television, na kina marehemu Mwanachia wanafanya vituko show pale. Tukampokea sisi mama yetu, alikuwa ni msichana mdogo tu, kwa sababu mimi hanipati hata kidogo. Wakati mwingine nao umri nao unatakiwa nao pia viangaliwe. Ukiongea kitu uangalie na umri, uwe na heshima kidogo. Tunakuheshimu wewe kama mama yetu, lakini sisi kama mama yetu na wewe utuheshimu kama sisi kama wakubwa zako. Tumempokea vizuri tu, tukampa mshauri, tukampa ushauri mzee muoe. Mzee akamuoa bi mkubwa, kabla watoto hana mpaka akawa nao. Lakini sasa wale waliozaa yeye ndio watoto, sisi tumekuwa samaki. Sijajua tatizo ni nini. Sisi watoto 10 wa mzee Majuto, labda niwaambie tu Watanzania na wadau wengine wote wa mzee Majuto. Sisi watoto 10 wa mzee Majuto kwanza hatubaguani. Hata wale wadogo pamoja na kutengwa, wanafosiwa wale na bi mkubwa wawe upande mmoja, lakini wale watoto wana akili kweli. Kwa sababu waoni madhara, waoni tatizo. Sisi tunaona kuna madhara baadaye, kwa hiyo tunatutenganisha na watoto na wadogo zetu. Tutakuja kuishi vipi baadaye na wadogo zetu wengine wanne? Sisi binafsi hapa tuko watatu, mama mmoja baba mmoja, niko mimi Haruna na Hamza. Lakini kuna Abu hapa ana mama yake, kuna Asumani ana mama yake, kuna Idi ana mama yake. Na sisi tungesema tuwatenge hawa, tungekuwa tunaishi leo hivi. Kwa hiyo tunataka kutenga na wadogo zetu. Nyinyi mmezaliwa 9 katika familia yenu, mbona nyinyi hamjitengi? Kwamba wanne mjiweke pembeni na watano wakae pembeni, mnatutenga sisi watu wa mzee Majuto. Hichi kitu kwa kweli mimi nakichukia. Na niliongea baada ya msiba kwamba watoto 10 wa mzee Majuto hatuna tatizo. Tatizo liko kwa watu wa nje. Na leo inaonekana hii.
Hata siku 10 bado tayari unakwenda kwenye media. Wewe ni kizuka. Hata ujifunike sura yako ujifichi. Unaanza kuongea na media. Mimi nimefukuzwa hivi, kweli una cheat. Na bahati mbaya cheating zako kuna wengine ambao wanazijua, kuna wengine ambao hawazijui, na huzuni kwamba serikali inatambua wazi familia ya Mzee Majuto iko vipi, hata uchiti vipi, yani huwezi kuchiti serikali kwa sababu inafahamu kila kitu. Familia ya Mzee Majuto ikoje, nani yuko hivi, nani mkorofi, nani hivi, huwezi kuchiti. Watanzania wengi nimesema hawajui chanzo cha kifo cha mzee, chanzo cha maradhi ya mzee. Mzee alikuwa mzima, narudia pale tena. Lakini mke wake wa mwisho alikuwa na wake wawili, bi mkubwa huyu na alikuwa na mke mwingine. Sasa alikuwa anarudi kwa mke mdogo, anakuja zake nyumbani kuja kupumzika. Kukatokea mfarakano baina ya mzee wetu marehemu King Majuto na bi mkubwa huyo. Kwenye kusukumana sukumana, yule mzee akaanguka chini, bahati mbaya yake ni mzee ndio hivyo tena. Bahati mbaya akadondoka chini, akapatwa na hii matatizo ya hernia, ndio hiyo hernia nani ikaja juu ile, akawa amepinda kabisa. Akachukuliwa akapelekwa hospitali. Ndio bwana alikuwa analalamika pa Haruna, mimi sikae na mzee, mimi nina maisha yangu huko sehemu nyingine huko. Akapelekwa hospitali, lakini kibaya zaidi ni kwamba hawa ambao wanakaa humu ndani hawakuambiwa, watoto wakubwa. Sijajua ni kwa nini hawakuambiwa. Na kuna brother yetu Osmani, kuna Haruna, kuna Hamza, kuna nani Abu, hawakuambiwa. Mzee akaenda akafanywa pale hospitali ile hernia, akachanwa vibaya, bahati mbaya. Baada ya muda fulani akaja akarudiwa tena sehemu ile ile, akawa akijisaidia haja ndogo inapitia tumboni tena na mipira. Ndio chanzo cha mzee kuwa na au matatizo. Watanzania wengi tu hawajui. Lakini mzee alikuwa mzima sana. Na Mwenyezi Mungu ndo anapanga yote. Labda Mwenyezi Mungu alimpangia afya kwa staili hiyo. Lakini baada ya ule ugomvi, baada hapo kupelekwa hospitali, zile sehemu ikawa zina maumivu makali sana. Mzee kwa kweli hakupona. Akapangiwa apelekwe Bombo, lakini hakupelekwa Bombo. Akapelekwa moja kwa moja mpaka Muhimbili, na Muhimbili pia hakupelekwa, tukampeleka Tumaini. Yale maradhi kule Tumaini yakazua maradhi mengine ya tezi dume. Akafanywa tezi dume operation pale Tumaini, tezi dume likaa limekaa vizuri, limepona. Lakini yale maradhi, maumivu, ile hernia ikawa bado ipo inamsumbua, kana maumivu makali kwa sababu ile kidonda ikawa hakijapona bado ile sehemu, kwa sababu ilifanywa afu ikarudiwa tena. Watu wanashangaa kwa nini mzee kashatoka Muhimbili alafu bado ana maradhi tena, anaumwa tena, anataka apelekwe India. Kuna nini India? Ilikuwa ni yale maradhi ya India, alikuwa hajapona. Tezi dume ishapona tayari, akapelekwa India mzee. Kule India ndio akaenda akafanyiwa hivi kidogo, maumivu aka kidogo yana nafuu ile hernia. Lakini alivyorudi alikuwa tofauti. Watanzania wengi hawajui, alikuwa tofauti mzee. Alipata maradhi mengine tena, kwa sababu ili kuwapone akapata na maradhi mengine tena huko India. Akawa na matatizo mengine tena ambapo sasa nikazungumzia hapa. Kurudi Bongo hapa sasa, stress, unajua stress. Mzee ni mtu mzima, mke wake bado mdogo, stress. Mzee alikuwa hana sukari, hana kifua, hana chochote. Lakini stress na nini ikamsababisha sukari, sukari ikashuka mpaka kupelekea kifo chake. Lakini kabla ya kifo chake kutokea mambo mengi sana hapa. Huyu niandikishie hiki, huyu niandikishie hiki, bibi mkubwa kila kitu aandikishiwe, si mzee aandike usia, aandike nani, mara usia umechana mara hivi. Yote ya nini? Sisi tunajiuliza ya nini? Kwani kuna nini? Mzee si anaumwa tu, alafu na vyanzo vyenyewe hivi vimesababishwa na nyie. Bado mnataka muandike kitu gani? Ina maana vitu vimepangwa. Unajua mzee hataka tu yuko pale Muhimbili. Sijui. Lakini kuna dawa alikuwa na meza. Hazikuandikwa na dokta. Zinakwenda kununuliwa Kariakoo. Kwa siku vidonge 10, na mzee hali vizuri, anakunywa uji tu. Uji ni hivi kweli unaweza kunywa uji kweli nusu kikombe alafu ukameza vidonge zaidi ya 15. Na wakati mwingine mzee alikuwa anauliza vidonge hivi vya nini? Lakini sasa akitokea bwana akina Abu akioja nini, wanaambia nyinyi mnataka kumuua mzee wenu. Naona kila kitu nyinyi mnataka kumuua mzee wenu. Hakuna agenda nyingine. Kila kitu bwana akioji. Na mimi mwenyewe nimekaa hospitali. Nimekaa Dar es Salaam kwa gharama zangu mwezi mzima, nimejilipia mwenyewe hoteli. Mwezi mzima nikaa kwenda kumwangalia mzee pale Muhimbili, natoka naingia. Wakaa watoto, tukaa sisi tunaonekana sio. Bi mkubwa akamchukua mdogo wake, kaka yake, akakaa na yuko pale hospitali. Ambaye mwisho wa siku anakuja kusema huyu ndio alikuwa anamuuguza marehemu. Kweli? Kweli. Hizi vitu vya kujenga ni cheating hizi. Mnajenga.
Yaani kuna mazingira yalikuwa yanatengenezwa ni kwamba akae huyu ili baadaye waonekane kwamba hawakumuuguza mzee. Si mnanielewa mazingira? Mzee amekwenda India baada ya kufanya vitu vya maana kule na nini, kufanya matibabu, kutibiwa na nini, watu wanafanya shopping. Bosi hao tuwasemi ni mkubwa huko India, unafanya shopping India. Umerudi hapa baada ya kufanya mambo mengine haya, maana mzee yukoje na nini, unaanza mambo ya mirathi mirathi na nini, haya nini? Ilikuwa inasaidia nini? Unauliza mabwana wana vyeti, mama zenu wana vyeti vya ndoa, na mama zetu walizini na mzee. Mpaka unapanga mtu wa kumuuliza au kuwauliza mabwana, wa kutuuliza sisi kwamba sisi mama zetu wana vyeti vya ndoa. Kwamba nyinyi hamtopata mali kwa sababu mama zenu hawana vyeti vya ndoa. Nyinyi mlijuaje kama mzee atakufa? Mlijuaje kama mzee atakufa? Hii kitu mimi tunajiuliza kweli yani. Kama walijua Bwana Shabani Scott, ulijuaje kama mzee atakufa mpaka unauliza wadogo zangu, wanatuuliza kwamba mama zenu wana vyeti vya ndoa? Umepanga nini? Ulipanga nini na bi mkubwa? Sisi hatukutaka kuwajibu na tutaka kuingia kwenye media. Lakini tunaingia kwenye media ili Watanzania wajue. Na hii ni robo tu. Ni robo tu, ikiongezwa tutaongeza mengine. Sisi hatupendi hii. Hivi kweli kweli marehemu kweli anasimangwa? Nasema marehemu ana mali gani basi? Kwa utajiri gani basi? Ana chochote? Kweli? Unamsimanga marehemu mzee. Mkuu wa mzee Majuto. Huyu ni baba yetu sisi, roho zinatuuma sana ukiongea hivyo. Japo nyewe mmeshachiti kwamba sisi mzee tuko hatuna ukaribu naye, lakini sisi mzee tuko tuna ukaribu naye, vimetuuma. Bado mnaingia kwenye media, tumemaliza msiba sisi. Tuko kwanza kwenye msiba. Tunapika chakula cha jumuiya. Tunapika chakula cha jumuiya pale watu wote washiriki kula. Lakini inatokea familia ya bi mkubwa haikula chakula cha jumuiya. Labda tu Watanzania walikuwa hawajui. Lakini haikula chakula cha jumuiya. Sisi tukawa tunajiuliza ndani ya msiba, mbona hawa chakula cha jumuiya hawali? Kila kikipikwa kuanzia chai asubuhi, mchana mpaka usiku. Wao wanapika chakula nyumba ya sita kwa majirani. Kuna chakula kule kinapikwa kule kikubwa tu, masamaki makubwa kama hivi, nyama nini. Mna furaha gani? Mna furaha gani nyinyi? Mbona mnapika nyumba za nne? Kwa nini? Mbona chakula hiki hamkili? Umeanza kujitenga mapema. Sisi hatukutaka kusema. Unaongea vitu vya nini kwa chafu chafu wa watu? Kwa paka paka. Mzee tayari kashaondoka mbele za haki. Sasa unakuja kwa watoto wakubwa, mwenyewe unaita watoto wakubwa, sio watoto wako, ni watoto wakubwa. Unatutakia nini kwani? Kwani shida ni nini bi mkubwa? Unataka nini? Unaambia watu tunatafuta kwa tochi. Kuna shida gani mtafuta mtu mpaka kwa tochi mchana? Shida ni nini? Kuna nini mpaka mtafute mtu kwa tochi mchana? Umwaga unga, sisi tumwaga mboga, sisi tutamwaga nini sijui? Ugali. Wa nini umwage mboga, mboga yetu tulimwaga sisi? Kuna nini? Yaani shida ni what's wrong with you? What's wrong? Shida ni nini? Sisi tunajaribu kueleza kwa undani chanzo cha maradhi ya mzee, chanzo chake. Nafikiri waandishi habari mmekichukua vizuri. Mzee alikuwa haumwi, sisi ndio tunazunguka naye tunamjua baba yetu vizuri, lakini nimeeleza chanzo mpaka kufikia kupasuliwa, kupasuliwa tena mara ya pili, tezi dume kushuka, kupelekwa India kwa sababu ya maumivu, kurudi. Kwa nini sukari imepanda? Stress imeshuka. Kwa nini sukari imeshuka? Stress zile. Kulikuwa na maumivu, kuna matatizo mengine alikuwa nayo mzee baada ya kutoka India. Akapata maradhi mengine tena. Sukari ndio ikapanda. Akarudishwa tena Muhimbili. Tanzania wengi wanajiuliza kwa nini alirudishwa tena Muhimbili baada ya kutoka India. Lakini kuna maradhi aliyapata. Akampandisha stress, akawa na stress. Sasa itakuwaje? Nitaishi vipi? Nitafanyaje? Sukari hata haikushuka. Lakini pale Muhimbili pia alikuwa anawekewa zile gesi zile, alikuwa anawekewa zile gesi ilikuwa iko ina nguvu. Mzee wakati mwingine anaitoa, jamani inaniumiza. Anakuja abu ana complain, mzee gesi inamuumiza hii. Unakuja watu wanaambia abu utamuua babako, abu si hivi. Mzee anasema jamani gesi inaniumiza. Wakati mwingine mzee ile gesi alilivua mwenyewe ile pale Muhimbili, sitaki gesi. Mwa bwana. Lakini ikaja tena akawekwa tena mwa bwana. Basi ikuchukua hata robo saa. Sisi sio wapumbavu. Na sisi tumekwenda kwenye media pia hatukumshirikisha. Tumshirikishe kwa nini? Sisi hatuna haki ya kuongea. Kama umekwenda kwenye media wameongea kila kitu kwa ridhaa yao, na sisi tumekuja kwenye media kuongea kila kitu kwa ridhaa yetu. Narudia tena, bi mkubwa hatukumfukuza.
Narudia tena, bi mkubwa hatukumfukuza na hatuwezi kumfukuza. Wewe huwezi kufukuzwa wewe kwenye nyumba wewe, hati za nyumba unazo wewe, hati za mashamba unazo wewe, kadi za magari unazo wewe, kila kitu unacho wewe. 40 bado tunakufukuzaje wewe? Sio wewe tufukuze sisi. Ni propaganda za kutaka kutufukuza sisi, labda kwamba atengeneze mazingira fulani sisi tuonekane tumemfukuza na kila kitu kule anacho yeye. Sasa itengenezwe kule sheria, itengenezwe vitu fulani fulani hivi, sasa yeye aje atufukuze sisi. Na uone labda mwisho siku likatokea hilo, kama uamini subiri. Lakini sisi hatuna huo mpango. Haiwezekani wewe kila kitu uwe nacho wewe, hati za nyumba, za mashamba, kadi za magari, kila kitu unacho wewe. Kadi za benki za mzee unazo wewe, sisi hatujui ni kiasi gani kipo. Namba ya simu ya mzee unayo wewe, mpaka sasa hivi ukiipiga inaita. Muona bwana, michango inapitia huko. Sisi hatuna huo mpango, tunakufukuzaje sisi kwa staili hiyo? Na kila kitu unacho wewe. Hivi ukitaka kuja kuchukua hizi gari sasa hivi tunachukua tu. Tunabadilisha tu kadi huko. Tunachukua. Ukija kama una mpango wa kusema hizi nyumba tokeni. Ushabadilisha hati, ushajiandikia mirathi huko mwenyewe, si vitu gani ushajiandikia huko. Si una uwezo huo? Si kila kitu unacho wewe. Sisi tunakufukuza vipi? Hivi sisi tunakufukuza au wewe una mpango wa kutufukuza? Sasa hii ni propaganda kuwaaminisha watu kwamba tumekufukuza, alafu mwisho wa siku ionekane wale waliofukuza mzee wale waliofukuza mke wa mzee Majuto na wao nao wameshindwa, wameshafukuzwa na serikali. Ndio maana nasema hii ni propaganda, serikali iangalie, wananchi wafikirie. Dunia jamani ni kijiji, njooni kwa mzee Majuto mkuone. Sisi tungefukuza mama, ile nyumba ingefungwa pale. Tunakufukuza yeye, afu nyumba inafungwa. Analala mdogo wako. Tunakufukuza vipi wewe? Mbona tukulala sisi? Umweka mtu alale pale, nyumba nzima analala mtu mmoja. Tunakufukuzaje kwa mfano? Cheating hizi. Huu ni uongo. Kumuita mtu mzima muongo sio vizuri, lakini sio mkweli mtu mzima huyu. Haipendezi. Kwa hiyo unaongea uongo, cheating. Unachiti wananchi. Unamdanganyani wewe, unatengeneza tamthilia. Wakati sisi ndio shughuli zetu. Tunakufukuzaje wewe una kila kitu? Unasema umepigwa kwenye vita, wewe ndio una bunduki, una mapanga, una kila kitu unacho, mabomu na wewe, afu unasema eti umepigwa kwenye vita. Hii ni kweli? Wakati wewe kutupiga bomu moja tu sisi wote tumeshakufa. Jamani, muongea pweke ni mshindi. Tumejibu ili asiwe mshindi.
Tumewasha.